Kula kirojista.
Nyie wote.
Wewe wote sisi tuko watano. Mimi gari yangu hii hapa,
Mimi gari yangu ile pale.
ile kule mwisho ya wale kule. Sisi bwana tumetoka Dar es Salaam tarehe 15 tunaelekea Burundi. Tumefika Burundi pale boda ya Kabanga, tumesimamishwa pale tusishushe mzigo mpaka mama alipo hela yake ambayo ni bosi wetu sisi. Basi alipomalizana na mteja wake ule akatuambia tuteremshe magari Burundi. Burundi tumeenda kule na makorona, akatuambia ukishaingiza gari ndani ya parking hauruhusiwi kulala kwenye gari. Unaenda kulala gesti, asubuhi unakuja kuangalia kwenye gari yako, unakaa, unaendelea na shughuli nyingine. Sasa na ule mteja alisema kwamba yeye hawezi kuitoa zile gari kwa sababu mama naye amemkomesha. Kaambia naomba utusaidie sisi, maana sisi ndo tunaumia. Hela za kujikimu kwa hatuna. Tumeomba hela mishahara, tunaambiwa mshahara hakuna mpaka mfike Dar es Salaam. Basi tusaidieni hata hela matumizi huku. Anasema mkifika Dar es Salaam mtawasaidieni. Basi haina shida, sisi tukaenda tukashusha mzigo, tumerudi, tumefika Singida. Mimi naambiwa bana usiendelee na safari, ukifika Dodoma simama, kuna mzigo wa kupakia WFP unaenda kwa wakimbizi kwa Kigoma. Tumeingia hapa tarehe 2 mpaka leo sisi tuko hapa. Hatuna hela ya kula, tunaomba hela za matumizi hatutumiwi. Kuna dada mmoja hapa alitusaidia sisi pesa za matumizi za kula, kila siku anatupatia shilingi 30,000 madereva watano. Na hiyo hela kweli tulipata. Sasa jana anapiga simu magari yake anayataka. Zile gari hazina insurance yoyote kwenye gari. Hamna bima, hamna insurance, hamna SUMTRA. Ukimuuliza anakuambia wewe tembea hivyo hivyo. Si kazi yetu sisi ni kutembea usiku, na kweli mimi ni kazi yangu ni kutembea usiku kimbizana na ndugu zetu maaskari. Basi tumefika hapa, leteni magari yangu. Tutaondokaje bila pesa za watu? Maana hapa tunadaiwa 2,500,000 ambazo kwa tunazitumia kila siku kwa kula. Lazima ulale gesti, upate kula, chakula Kidodoma hapa kila kitu ni hela. Chooni ukienda huko ni hela. Sasa yeye anasema kwamba anataka magari yake Dar es Salaam. Wewe tembeni hivyo hivyo, mimi na watu wangu. Ina maana yeye ana watu wake wako serikalini wanaomsaidia. Afande ukienda kuangalia ile gari kama gari ya jeshi, hakuna stika hata moja.
Zile pale zinaonekana zile.
Sasa utaondoka na gari hapa, imepata ajali, umesababisha ajali au umesababishiwa ajali, utalipwa vipi? Mtumiwa kwanza ni dereva, wa pili ni mwenye gari. Na wewe kwa nini uendeshe gari bila stika yote? Bahati mbaya barabara yenyewe kama unavyojua viongozi wengi wanapita. Serikali yenyewe inakosa mapato kwenye makampuni kama haya. Hapa matairi yamefungua yote hapa, nakwambia tuende hivyo hivyo. Utaendaje hivyo hivyo Dar es Salaam? Jana akatutumia sisi pesa ya mafuta 215,000, tuweke lita 100 100 tuende Dar es Salaam. Zile pesa sisi hatukuweka mafuta, tumetuma kwenye familia yetu nyumbani. Mimi nakaa kwenye nyumba ya kupanga, mwanangu amevunjika mkono. Namwambia bwana, naomba unisaidie mimi, mwanangu amevunjika mkono, nimpeleke hospitalini. Kimya, hajibu kitu chochote. Sasa kwa kweli tumeshindwa sisi binafsi, tumeshindwa. Amekuja hapa mtu mmoja amesema sijui ni ndugu yake sijui nani, anasema kwamba kwa nini amuondoki? Amepiga simu, ameenda mpaka na kituo cha Mbagala kule, sijui kituo gani. Kifika wote mnatakiwa moja polisi. Mmenitia hasara milioni 21. Tumeuza mzigo au tumeuza tairi? Hapana. Kisa unadai haki yako. Mimi nadai miezi 4 mpaka leo, tangu mwaka jana, tangu mwaka umeanza sijapata hata mshahara. Unakaa kwenye nyumba ya kupanga, una familia, unaishi maisha gani? Mileage anayokupa wewe haina kikomo, yani hata ukae hata miezi 8 10 huko ndio hiyo hiyo. Kwa kweli bosi wangu tumeshindwa. Yani hapa ikiwezekanika hata aje kuchukua hizi gari zake hapa tu basi. Wewe kaka ile gari hamna stika hata moja kule. Magari yana madeni, tunatembea sisi usiku kimbizana na maskari. Utawekwa pale labda utakata siku 2 3, hela kukula kutumii. Gari inatakiwa parking ulipe, unatakiwa ule na hela parking ya kupi. Anakuambia hii mileage yako si nimeshakutumia. Kwa hiyo mileage yako wewe ndio kila kitu, wewe fundi, hela hiyo ulipe barabarani ulinzi, hela hiyo hiyo utengenezee gari. Tumeshindwa bosi wangu. Ikiwezekanika tu aje kufuata dai miezi 4, leo tarehe 18 leo.
Mimi nadai miezi 3.
Jielezeni na nyinyi chap chap kwa kifupi sasa.
Kikweli ndio hivyo tu, sisi tumekaa sana Burundi pale. Ukifika Burundi pale mzigo kushusha tumekaa. Shusha ushushe, usiende kushusha bado sijalipwa. Usiende kushusha bado sijalipwa. Nakaa karibia wiki kadhaa utumiwe hela. Umefika hapa napo nakaa. Hapa nimekaa tumtumie hela, simu hapokei. Nitumie hela, nani hata simu yenyewe hapokei.
Kimpigia kwamba mpigie sijui Ino. Ino yeye ndo kiongozi. Nashindwa maisha ya kuishi hapa bila.
Nimetoka Dar es Salaam nimeenda Kigoma kupeleka mzigo wa wakimbizi. Nikatoka Kigoma nikaja mpaka Morogoro. Kufika Morogoro wakanistopisha, sababu mwenzangu niliongozana naye alikamatwa na SUMTRA pale Mikese pale. Wakanambia paki hapo hapo Morogoro mjini mpaka tutakapolipia tutakuruhusu. Nimekaa siku 6 pale, wakanambia rudi Dodoma. Nikamwambia SUMTRA mshalipia, akaniambia hapana, wewe rudi. Ukapakia mzigo mwingine urudi Kigoma. Nikaja hapa Dodoma nimekaa leo nina siku ya 15. Mpaka leo hii sijalipwa chochote mpaka muda huu.
Kwa jina naitwa Simon Lazarus Steven. Mimi ni dereva bula gari namba T 196 99 DCB. Nimetoka Kigoma toka tarehe 8. Nimefika hapa Dodoma hapa, napigia simu kuhusu la mafuta na gari lenyewe ishakuwa bovu. Nikawa nasumbua kila siku, sasa ikafikia stage wakawa anipokelee simu zangu, wakaamua kuniblock. Ndio maana mpaka leo mimi kama mimi nasema bwana, kama kuna uwezekano tungeomba tupate stahiki zetu, basi waje wachukue magari yao kwa sababu hawana msaada na sisi.
Unaona
Katika operation ya kawaida kabisa ya jiji letu la Dodoma kujiridhisha na mabasi au magari ambayo yanaingia kutoka nje za nchi, lakini pia katika mipaka yetu katika mapambano dhidi ya corona, lakini pia kuangalia haki za watu. Nilipata malalamiko ya madereva ambao hawakulipwa stahili zao, lakini madereva hawa ni ambao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali, wapo walioenda Rwanda, Burundi, lakini pia wengine mikoa ya Kigoma. Sasa kama mnavyofahamu kwa hali ya sasa kwa mlipuko wa corona, ni eneo ambalo pia tumekuwa tukisisitiza sana madereva hawa waweze kuangaliwa afya zao. Lakini zaidi ya hapo nimebaini pia kuna madeni ambayo wanayadai kama wafanyakazi. Kwanza wanalala sehemu ambazo kimsingi wanaishi kimungumungu tu kwa kweli, kwa sababu tajiri wao wanamdai fedha, lakini pili hajatekeleza wajibu. Pamoja na hilo, ndio maana nikaona hata askari hawa ambao walikuwa wanaendelea na operation ni wahusishe kwenye hili ili waweze kuona, kwa sababu magari haya pia yamekuwa ni hatari sana, ajali za barabarani na hizi zinatuhusu, yamekuwa pia yakisababisha, unakumbuka, vifo, lakini pia ulemavu. Sasa kwa hili tulilolibaini leo, mbali na makosa mengi walionayo ya sheria za barabarani pamoja na usahihi wa magari kusafiri, lakini kuna kosa hili la mwajiri kutokulipa ujira unaostahili kwa mujibu wa sheria. Kwa hili tunalisimamia, na katika hili hizi gari zote tunazishikilia, hazitaondoka. Wameshaandika hapa makosa walionayo, kutokuwa na insurance, lakini pili mapungufu mengine ambayo wameyabaini na faini ambazo hawajawahi kuzilipa za kipindi cha nyuma. Mbali na hapo, wakati wakiwa wanashikiliwa kwa malipo hayo, mimi pia naweka zuio kwamba gari hizo zisiondoke mpaka pale stahili za wafanyakazi hawa zitakapolipwa hapa Dodoma. Kwa hiyo nitafuatilia kwa kina. Lakini vile vile sambamba na hilo nimeita RRT, Rapid Response Team ya watu wa corona kuweza kuangalia hawa watu wetu kama afya zao ziko vizuri, kwa sababu pia ni jambo la muhimu sana, ni muhimu kwao na ni muhimu pia kwetu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama.
Labda ni kwa muda gani ambao unatoa kwa kuyashikilia haya na lini ambapo yanaweza karuhusiwa?
Magari haya tutayashikilia kwa makosa hayo ya barabarani mpaka pale ambapo watatimiza wajibu wao wa kulipa madeni yote ya serikali. Lakini pili, sambamba na hilo, watakapoenda kulipa ujira wa wafanyakazi hawa, kwa sababu kinachoonekana kwamba kwanza hawajalipwa mishahara kwa muda mrefu sana, lakini pili wamekuwa wakipata manyanyaso na sasa wanadaiwa kwenye guest houses, na matokeo yake inaleta mtafaruku hapa. Wao wenye guest hawajui, wanataka hela yao. Sasa inawapa shida sana watu hao, na unafahamu lazima tunapokuwa na wafanyakazi tufate masharti hayo, na mikataba ya kazi lazima ifuatwe. Nao hii pia hata mikataba ya ajira hawajapewa. Kwa hiyo hili ni changamoto kubwa ambayo sisi tunaibaini kama serikali na tutahakikisha kwamba tunasimamia. Na hii tutalifanya kuwa mfano kwa wamiliki wengine wa magari makubwa wanaoshughulika na vyombo vya usafirishaji.